Mzazi kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri.
Bwana, ligi imekwenda kuanza na wewe ulishawahi kuwa kocha wa Young Africans. Tuambie tathmini yako msimu huu, unaionaje ligi ya NBC Premier League msimu 2025 26?
Ligi itakuwa ngumu, ligi itakuwa ngumu kwa sababu timu zote ni nzuri. Tumeshuhudia leo Pamba. Pamba ina wachezaji wengi ambao wana uzoefu wa kucheza ligi. Wamecheza Namungo, wamecheza KMC, wamecheza Singida. Kwa hiyo wamewasumbua sana Yanga hasa kipindi cha kwanza. Lakini second half nafikiri walizidiwa, Yanga aliingia na mbinu nyingine mpya ya kucheza sana mpira, basi Pamba wameshindwa.
Natamani nifahamu usajili wa Young Africans msimu huu unauonaje, unakwenda kulipa?
Utalipa, usajili utalipa, ni mzuri. Chemistry tu ya wachezaji wakielewana. Nimeona kina Dumbia wale wanacheza vizuri tu, akina Akiwa wanacheza vizuri, wakiungana kina Pacome sasa ambao ni wazoefu. Na bahati nzuri Yanga haijabadilika sana. Ina kikosi karibia ni kile kile, kwa hiyo imeongeza wachezaji. Kwa hiyo hata mwalimu hatopata shida kuitengeneza timu. Yeah.
Mchezaji gani aliyesajiliwa msimu huu pengine anaenda ni hatari zaidi mpaka sasa ukimtazama unasema kwa mechi ambazo amecheza na ameonyesha kitu?
Dumbia ameonyesha uwezo mkubwa na mimi namkubali kwa sababu amepiga pasi nyingi za mwisho nzuri. Na anaonekana hata yule striker aliyetoka kipindi cha kwanza bado anacheza vizuri na naamini watacheza vizuri. Hata Mohamed Hussein Tshabalala umeona alivyokuja amekopi na wenzake vizuri, katengeneza goli zuri, anazuia vizuri. Unaona kabisa kwamba wamekuja wapya lakini wanaisaidia timu. Nimeona nani Aziz Andabwile performance yake ya msimu uliopita tofauti kabisa na msimu huu. Na nadhani mwalimu amemuelewa, na ukichukulia mwalimu mfumo anaotengeneza huwa mara nyingi wa 3-5-2 unamfanya Andabwile acheze vizuri.
Na mfumo wa mwalimu au umeupokeaje wa msimu huu?
Ni mgumu, lakini wakiumaster vizuri watacheza vizuri, kwa sababu ni mfumo ambao kwa zamani walikuwa wanacheza timu kama Brazil walikuwa wanacheza mfumo huu wa wachezaji wa mabeki watatu nyuma, wanacheza na watu watano kati na ma striker wawili. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao timu nyingi hazijazoea, zimezoea kuwa na striker mmoja na zimezoea kuwa na mabeki wale wawili wanacheza double center half. Sasa hivi si Yanga inacheza mabeki watatu. Kwa hiyo mfumo ni mzuri.
Kelele zimekuwa nyingi, Young Africans hawana kocha. Pengine unazungumziaje?
Yanga na Simba ndio zilivyo. Yanga na Simba ndio zilivyo. Kocha yupo na tumemuona na timu nzuri. Kila bahati mbaya labda kwa sababu kocha hawajawahi kumuona akishiriki michuano kama ya CAF. Lakini bado nadhani ni kocha ni mzuri. Wapenzi na washabiki waendelee kuwa wavumilivu, waiangalie timu yao. Bahati nzuri kocha hajafungwa hata mechi moja. Unasemaje kocha mbaya?
Namna wana pengine mfumo ambao wanaenda nao hana first 11 mpaka sasa.
First 11 sio lazima kocha uwe na first 11. Kocha anaweza kuwa na wachezaji 18 wa kucheza mpira. Kwa hiyo kocha ana wachezaji 18 wa kucheza mpira. Sio lazima uwe na first 11. Kwa hiyo kocha anatengeneza timu na ni mechi yake ya tatu. Sasa ya tatu huwezi ukasema kocha hana first 11. Sijui nashangaa.
Upande wa Maxi Mpia Nzengeli imekuwa ni mwendelezo ambacho kiwango anakionyesha. Kuna wakati anakuwa anasuasua sana, pengine kile namna anachokionyesha, pengine watu wanajaribu kujaji mwalimu hakioni, kuna kukifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi au namna gani? Vipi wewe kwa utaalamu wako, pengine namna anavyocheza Maxi Mpia Nzengeli unatuambiaje?
Wataalamu wamekaa wa TFF hapo, wamemchagua leo man of the match. Sasa unasemaje acheze vizuri? Man of the match Max Nzengeli.
Kwa sababu kafunga goli,
Man of the match.
goli limembeba.
Haya. Asante bwana. Asante.
Safi.